Fanya show na Diamond, kwa mfano kama leo umefanya show na Diamond jukwaa moja, kipi ambacho wewe unahofia unajiandaa sana na kipi ambacho wewe unaenjoy?
Ambacho kana enjoy ni kwamba ilikuwa ni ndoto yangu mimi, au sio, kuwa jirani tu na Diamond, kwa sababu Diamond ashakuwa star mkubwa sana, mimi hata sijulikani, niko shule mpaka na aso na mziki wangu namuona ni msanii ambaye yuko mbali sana yani, naelewa sijui, pamoja na kuwa mbali kwake, pamoja na usanii wake mkubwa, pamoja na kazi kubwa anazozifanya na sehemu alipofika, lakini bado aliweza mimi kunishika mkono na kunifanya nikawa Rayvanny ambaye leo unanioji, ambaye leo naongea mbele ya kamera. Kwa mimi kusimama naye kwenye stage, kuacha tu labda nashangiliwa, lakini waga ni furaha sana kwangu kuona kwamba mtu ambaye nilikuwa naona, au sio bana, nafuatilia kazi zake, leo na share naye stage moja, naimba naye wimbo ambao nimefanya naye. Kuacha tu kuwa ni bosi wangu, lakini kawa familia, unaelewa sijui. Anaweza kanipigia simu tunaongea, so ni moment nzuri sana, unaelewa sijui. So for me, yani I'm so happy.
Kwenye Timua Vumbi umefanya na Diamond, lakini licha ya kufanya na Diamond, watu mtaani wanasema kwamba umeachia Timua Vumbi ili kuipoteza Kanyaga.
Ah, no, hapana. Hapana. Watu wengi walikuwa na complain kwamba Ray hujatoa ngoma muda mrefu, umeelewa sijui. Leo hujatoa ngoma muda mrefu. Sasa mimi toka nimetoa Tetema nimekaa miezi 6. Toka Tetema imetoka, I mean audio, miezi 6. Kwa hiyo mtu akasema toa ngoma, toa ngoma. Kwa hiyo ni vibe tu ya studio, hiyo ni ngoma ya kufanyia show, unaelewa? Ni ngoma ya show. So nikawa nimefanya nikaitoa. Na kuna ngoma nyingine Girlfriend nimefanya nikaitoa. Lakini kuna kazi ambayo naitoa sasa ambayo inatoka sio muda mrefu.